Wa Mlandege bwana, kipimo kinakuja, kipimo chao kinakuja, na nitazitaka hizo maiki tarehe 29 kipimo chao kinakuja Dar es Salaam Young Africans, kule Pacome, huku Okelo, Depu Dube, Mudathiri haya Duke Abuya, Damaro kule Shedrack Kiboka, huku Israeli Mwenda, tunawataka.
Lakini mlisema mnamtaka zaidi Mlandege.
Eh?
Na mnaandika kwamba fainali ni Yanga na Mlandege.
Ndio maana nakwambiaje, umesema fainali ilibidi iwe Yanga na Mlandege, ni kweli sawa, lakini makosa yaliyofanywa sawa ndio amewafanya Simba wakaenda fainali, of which sisi tumefurahi. Yaani mimi nimefurahi kwamba mchumba wangu kaja kunifata. Unajua katika timu inaongoza kunipa furaha Yanga Afrika ni Simba Sports Club, na wamenifata ili wanipe furaha. Nitampiga nje ndani, nitampiga Tanzania bara, nitampiga na Tanzania visiwani. Yaani safari hii inaitwa bandika bandua, yaani namuwasha huku akitoka naenda kumwasha na kule.
Kiufupi mlikuwa mnawataka kwa hamu.
Kabisa kabisa Kabisa.
Mitego.
Alafu nikwambie kitu, hawa jamaa ujue tumewapiga mtego. Hawa walikuwa hawataki kuja kucheza na Yanga, sawa? Ndio maana uliona kipindi cha kwanza walikuwa wanasitasuasua, lakini kilichotokea ni kwamba tuliwaambia mkifungwa hapa maana yake mmetukimbia. Kwa hiyo wakawa wanatuonesha kwamba sisi hawajatukimbia. Mwisho wa siku wanaenda kukutana na mtumbwi wa vibwengo Yanga Afrika.
Umeona lakini migoli ya Suleiman.
Sasa magoli hayo utawafunga kwa Baka yupo katikati mwa mnyeto, utafunga vile? Yaani unazurura peke yako uwanjani. Wachezaji wao wale ajabu ajabu. Simba haina wachezaji, niamini mimi. Mlandege, Mlandege. Ngoja kutana na Yanga Afrika, si tupo hapa. Hii ndio Yanga Afrika. Tupo kwa ajili ya kuwatetea Mlandege na kuwapigania wadau wote wa soka. Simba ni timu mbovu, mbovu, mbovu. Kama uamini njoo tarehe 29.